KASACO TV, we make it happen.
Kwa mara nyingine tena ni Walker Style 7 Strell nyuma ya kamera ni Mwamba Mr. Robert aka Mona Lisa. Okay, kwa leo nipo kwenye Home Vibe na leo ipo wewe umelala sawa? Umehakikisha kuwa kila kitu chako kipo fresh, funguo nini, geti umefunga, lakini ulivyoamka tu ndani mwako hamna chochote kile. Unaweza ukafanya nini? Unaweza ukachukua hatua gani? Au wewe kama wewe, kitu cha kwanza kufanya katika changamoto ambayo imekutokea ni kitu gani? Vitu kama hivyo kwa tuingize tu mtaani ili Mwamba Mr. Robert ili tuende tukasake maoni, ili na sisi siku moja ikija kututokea tujifunze kitu fulani, au sio? Hebu nifuate. Hivi bro, ni mfano tu umelala, kila kitu ndani mwako kipo sawa, yani umehakikisha kuwa geti umefunga, sijui TV, yani kila kitu yani kipo fresh kabisa bila tatizo yoyote. Alafu wewe ulivyoamka asubuhi tu alfajiri ukakuta nyumba ni nyeupe, yani it means walimwengu washafanya mambo yao. Hapo wewe kitu cha kwanza wewe kufanya unaweza ukafanya nini?
Hilo swali ngumu sana.
Ngumu kivipi?
Labda tu muulize ndugu yangu sasa.
Hamna, iko hivi. Yaani wewe umeamka tu ukakuta kabisa ndani mwako yani hamna kitu chochote kile. Unasikia? Yaani hata kikombe, yani hata kijiko hamna. Wewe kitu cha kwanza kufanya, unaweza ukafanya kitu gani?
Labda
Hapo kwanza utaumia maana si umepoteza.
Utafanya nini?
Utaumia kwanza.
Baada ya kuumia unafanya nini tena?
Baada ya kuumia hapo, ukishaumia unajua umepoteza. Na ukijua umepoteza, pengine labda unaweza kutoa malalamiko kwanza kwa familia. Vipi nimeibiwa sasa. Kwa labda pengine labda maana kwanza nikiwa nimeibiwa, alafu unajua naishi na watu ambao pengine labda wanakuwa na sifa mbaya. Mimi kwanza nitamshakia mtu ambaye anakuwa na sifa mbaya hapo kwanza. Ila kwa mfano pakiwa kama pana geti hapo, yani inaweza ikawa ngumu kwangu. Inaweza ikawa ngumu kwangu, labda vikiwa ni vitu vya samani naweza nikaenda kutoa taarifa polisi. Oh, kama hivyo tu.
Okay. Lakini mfano sasa unakuja hapa. Wewe baada ya kupata hiyo situation ngumu kabisa katika maisha yako, sawa? Kwa maana kilikuwa ni kitu ambacho ulikuwa utegemei. Alafu unawaambia ndugu zako, alafu ndugu zako nao wanashindwa kukusupport. Hapo wewe unaanza kufanya nini? Yaani maisha yako yameanza upya. Sasa kitu cha kwanza wewe kufanya tena ili kukava vile ambavyo vilichukuliwa, unaanza kwa kitu gani?
Hapo, ni vigumu sana kutokunielewa kwanza. Ni vigumu sana familia.
Mimi nakuelewa.
Ni vigumu sana familia kutokunielewa maana wanajua kwanza nimepoteza. Na unajua nipo kwenye stress. Lazima utanisapoti. Kwa eti itokee wasinisapoti. Sijui, labda pengine labda mimi niwe na ukorofi na familia.
Okay, asante sana kwa ushirikiano. Yaani wewe umelala sawa eh? Yaani umeingia ndani mwako umelala, kila kitu ulihakikisha kuwa umekiacha kipo salama. Na unatarajia kabisa kesho, yani kesho mimi nikiamka nachukua bodaboda yangu naingia kazini, sawa? Ila ulivyoamka sasa ukakuta kuanzia bodaboda na vitu vyote vya ndani hamna hata kimoja. Sasa wewe kitu cha kwanza wewe kufanya, unaweza ukafanya kitu gani labda ambacho kitakufanya wewe kabisa urudie katika hali yako ya kawaida?
Kitu cha kwanza mimi kufanya, naweza nikauliza kwanza. Uliza kwanza. Lakini swali gumu. Naweza nikauliza, wakinipatia majibu afu tangalia mambo gani gisi nitafanya kitu gani gisi ya kufanya, nitaangalia kitu gani cha kufanya kwanza. Akisha mengine baadaye.
Kwa hiyo unaweza ukamuuliza nani?
Naweza nikamuuliza mtu ambaye naishi naye ndani.
Mtu ambaye unaishi naye ndani. Unafikiri kwa unaweza ukawa unaishi na nani?
Si mke wangu.
Kwa unamuuliza mkeo na wakati nyote mliamka mkakuta kila kitu hakipo. Sasa unamuulizaje?
Namuuliza kwanza kwa sababu si wote tunalala nyumba moja.
Okay, mkeo anasema sijui, wewe unachukua yaani hapo unakuwa na experience gani ya kufanya ili vitu vyako virudi au urudi kwenye hali yako ya kawaida, I mean kukava vile vitu ambavyo vimepotea.
Mimi hapo siwezi nika nani. Yaani sidhani kama naweza nikafanyeje hadi hivyo vitu virudi kwanza. Ni mambo ya kujifikiria kwanza. Ya, afu mengine baadaye.
Afu mengine baadaye.
Ya.
Kwa hiyo sasa ukawaambia ndugu zako kuwa umepata matatizo au?
Si ndio hivyo nilikwambia kuhusu kuuliza, nauliza kwanza.
Ulisema unamuuliza mkeo.
Sinauliza ndugu zangu pia.
Serious.
Serious, yeah.
Okay, basi poa, asante sana kwa muda wako. Yaani wewe umeingia ndani mwako sawa, umelala. Na umehakikisha kuwa kila kitu chako kiko fresh kabisa, gate umefunga vizuri, funguo umeziweka mahala pake. Lakini ulivyoamka tu wakuta kwa kila kitu cha ndani mwako hamna hata kimoja. Hiyo situation wewe unaikabili vipi? Na kitu cha kwanza wewe kufanya unaweza kufanya nini?
Kitu cha kwanza, sijui kama kwanza kitu cha kwanza nishikwa na butwa. Maana nikiangalia nimeamka nimekuta milango nimefunga vile vile kila kitu. Kwa akili yangu na uelewa wangu mimi nitaanza kufikiria labda ni vitu vingine vya giza, vya uchawi nini, labda ndio vimetumika vikapelekea hayo mambo, hivyo vitu vikawa vipo nini.
Kwa hiyo yani I mean kuwa yani milango wewe umefunga vizuri, lakini ulivyoamka wakuta wajanja tayari washafungua, yani kila kitu washachukua. Sasa ndo nakwambia hiyo situation wewe unaikabili vipi?
Sasa sijui nitakabili vipi. Kwanza hajawahi kunitokea. Kwa hiyo yani sijui naweza nikabili vipi yani.
Sio kwamba naelewa kwa haijawahi kukutokea. Hivyo hujawahi kuumia kwenye mapenzi?
Mimi? Mimi sijawahi kuumizwa, sijawahi kuumia yani.
Ila ushawahi kupewa story ya mtu ambaye aliwahi kuumia kwenye mapenzi?
Yeah, nasikia.
Okay, huyo mtu alivyoumia, hiyo situation yani alivyokuambia ulikuwa unajifeel vipi kiupande wako? Yani yeye anakuambia maneno kuwa ameumia, pia anakutamkia na unaona kabisa huyu mtu kweli anaumia. Sawa? Lakini sasa wewe unaelewa? Ulikuwa hiyo yani alivyokuwa yani yale machozi yake kwako ulikuwa unajifeel vipi?
Yaani jinsi alivyokuwa yeah.
Anakusimulia.
Alivyokuwa ananisimulia. Yaani nilikuwa yaani kwanza nilikuwa jinsi alivyokuwa ananiambia na huruma yote, upole nini, nilikuwa jinsi kama ni mimi ilivyo imenitokea yani. Yeah, yani nijikuta kama ni mimi kuumia. Kwa hiyo jinsi anavyoumia nikajikuta na mimi naumia vile vile.
Okay, ukajikuta nawe unaumia.
Yeah, vile vile.
Na hiyo situation haijawahi kukutokea.
Yeah.
Okay, sasa tufanye hivi. Yaani mimi nilivyoamka nikakuta ndani mwangu hamna chochote kile. Yaani nilibaki kama nilivyo hapa ndo nilivyobaki. Alafu mimi nakwambia kuwa huku nakuwa nalia. Sasa hiyo situation wewe ikikutokea, wewe unaweza ukajifeel vipi na unaweza ukafanya nini? Yaani kitu cha kwanza kufanya kabisa inaweza nikawa ni kitu gani?
Kitu cha kwanza kwa upande wangu mimi naweza nikakaa chini kwanza nikafikiria. Yeah. Hivi vitu ilikuweje au ilitokea vipi mpaka vikawa vipi?
Na ni kwa nini?
Na ni kwa nini ikawa vipo? Au sikufunga milango, ila nikikumbuka nimefunga milango. Ndio kitu cha kwanza mimi kufikiria. Yaani nakuwa nimefikiria. Kwa jibu kama sipati, mambo mengine atafuata baadaye tu.
Okay, labda uweze ukamwambia ndugu zako kuwa umepata tatizo au?
Anawaambia,
Okay, unawaambia ndugu zako kwa mimi nimepata tatizo moja mbili tatu, lakini baada ya kuambia wanakuchukulia poa, yani hawana msaada wowote na wewe. Sasa hayo maisha yako unayaanzaje na kati una chakula, una kazi, una chochote kile? Na yani wewe mwezi ambao mpo yani mmepokea tu jana na kila kitu amechukua. Okay, store hamna chochote. Sasa hapo maisha unayaanzaje?
unajua mimi ni mwanaume, mimi na njia nyingi za kutafuta, naweza nikapambana nikatafuta ili nipate kubana zile riziki hapa, nipate msosi wa kula nini.
Unaanza na kipi?
Unajua maisha yanaanza mdogo mdogo. Kwa hiyo nitapambana tu. Ipo siku nitatoboa, nitarudisha vile vitu ambavyo vilivyopotea.
Okay. Kwa wale ambao wanakuwa wana mazoea sana ya kuwaibia watu, sawa? Wewe unaweza kuwapa neno gani labda? Maana unatafuta kwa miaka 4 au miaka 5, miaka 7, unatafuta ili nyumba yako uipendezeshe, uweke vitu ndani mwako, lakini mtu kwa lisali moja tu anakuja kuchukua. Sasa watu kama na unaweza kuwaambia nini?
Siku zote unaambiwa za mwizi ni 40. Kwa hiyo kama bado anachukua za kwake bado ziko kwenye 30, 20, lakini zikifika 40 cha kumkuta kitamkuta tu.
Kwa huyo alokuibia wewe, yani bado yupo kwenye siku 20.
20, lakini ikifika 40 atajua ambacho kitamkuta tu.
Okay, labda ukisikia wanapiga kelele za mwizi, zile kelele za mwizi unaweza ukafanyaje?
Mimi natokaga ndani naenda na cheki tu, lakini sipigagi mwizi.
Si hiyo situation ishakutokea. Sawa? Wewe ushachukua kila kitu ndani. Sawa? Afu sasa unasikia mwizi mwizi mwizi, unaweza ukafanya nini?
Utamsamehe au utampiga japokuwa yeye akuchukua vitu vyako?
Mimi kwa roho yangu ninayo sipigagi mwizi. Lakini naweza nikashuhudia anavyopigwa hapo nikakaa pembeni tunaangalia, lakini kwa kuchukua mkono wangu nipige asiwezage. Yaani ile roho ya huruma huwa inaniingilia.
Uweze. Okay. Asante sana kwa muda wako. Jamani, habari za saa hizi?
Salama salama.
Okay. Nimekuja hapa mimi na swali kidogo, nataka tushauriane au tupeane maoni kwa kitu fulani. Yaani mfano tu umelala, umeacha, yani kila kitu kabisa umekiacha kipo fresh, umefunga mlango, yani funguo unaziweka mahali pake. Lakini ulivyoamka tunakuta ndani mwako hamna kitu chochote kile, yani kila kitu kimechukuliwa, namaanisha kuwa wezi washafanya mambo yao. Sasa wewe kama wewe brother, tuanze na wewe. Unaweza ukafanya nini labda? Kitu cha kwanza kufanya kabisa ni kipi?
Si mchongo. Mimi naona ni kulia tu.
Sio mchongo. Unalia tu. Kwa nini?
Si najua nishapigwa.
Ushapigwa kivipi?
Wezi washaiba tayari.
Wapo ndo unalia. Sasa mwanaume analiaga.
Analiaga.
Mwanaume analiaga. Sasa kwa nini ulie?
Kwa sababu imetokea tu.
Okay, sasa wewe unaweza ukafanya nini cha msingi ili kukava vitu vyako?
Kukava. Kukava kivipi?
Kuvirecover, yani virudi kabisa. Au urejeshe vingine kabisa, yani ndani mwako. Maana unaweza ukakaa ndani ambako hauna kitanda, hauna chochote.
Kinachotakiwa ni kuanza mwanzo tu, unaanza mwanzo.
Okay, mwanzo unaanza na nini na yani huna chochote kile, huna pesa, wewe huna simu. Unaanzaje?
Ni kutafuta mane, unaanza kununua vingine.
Sasa hiyo hela unatafuta kwa njia gani?
Kwa njia gani? Nafanya kazi.
Unafanya kazi. Sasa hiyo kazi unaipataje? Siku hiyo hiyo.
Kazi nyingi sana humu.
Kama kazi gani? Kucheza hii na nini?
Baiskeli. Nazima baiskeli naenda store pale kusomba mizigo. Si kazi na nyingizia hela.
Unaingiza hela. Okay. Kwa hiyo ukiingiza hela unapata si bukubuku ndio waga wanachukulia mzigo. Bukubuku sasa hata buku mbili.
Hata buku mbili nafika.
Sasa kwa mfano kwa miaka miwili unaweza ukawa umerudisha nini ndani mwako? Maana umechukua sofa, imagine kwanza sofa ni laki sijui milioni ngapi huko. Unaona? Sasa inachukua miaka mingapi ili kurudisha vitu vyako?
Haijalishi miaka mingapi itachukua, ila ili mradi tu virudie sawa.
Okay, wewe upande wako unaweza ukafanyaje?
Kuhusu
Kwani bado hujasikia au?
bado sijasikia vizuri.
Hujasikia vizuri. Nimesema hivi, yani umelala, ulivyoamka tu kila kitu hakuna. Unaweza ukafanya nini wewe?
Cha kwanza ni kusikitika sana, maana ni kitu ya kustukiza, maana wewe kulala afu kaamka unakuta vitu vimeenda. Kwa maana hapa kuna jinsi kwanza.
Wewe unataka nicheze?
Kwa unaweza ukafanya nini kitu cha kwanza kabisa?
Kitu cha kwanza,
Ili kurudisha vitu vyako.
maana wameiba kila kitu. Kitu cha kwanza ni kuomba msaada. Wanaweza kanisaidia kidogo, ama wanaweza kanisaidia hata vitu ya kukalia nini, sufuria. Pengine nikaanza kujipanga sasa, nikaanza kazi ndogo ndogo. Kama kazi ambayo alisema huyu jamaa hapo ushinda store pale au na ajira. Si unajua kazi ni nyingi humu. Kazi ni nyingi, naweza nikashinda, naweza nikaomba kazi nishinde kwenye nguo pale, nianze kuuza mitumba. Kwa siku kama nitakuwa napata buku mbili, maisha yanaenda.
Okay, labda bro unaweza ukafanya nini?
Hapo. Cha msingi hapo mimi hapo sina cha kusema.
Una cha kusema?
Yeah.
Hivi situation kabisa na kutokea wewe kabisa au mpenzi wako wa sasa kabisa anakuambia baby naomba tuachane. Unaona? Sasa hiyo situation unaweza ukaipokeaje?
Ni kwa sababu imepangiwa tu. Mtu akikwambia tuachane, tuachane hivyo hivyo.
Kwa hiyo kuibiwa nako.
Mungu ndo amepanga kuibiwa.
Kwa hiyo hapo wewe unakubali kabisa kuanza maisha yako mwanzo. Na huna kazi yoyote.
Yeah, kwa sababu sijategemea kuibwa.
Hujategemea.
Yeah.
Okay, ni mfano sasa unakuja. Ulivyoamka tunakuta kila kitu hamna. Unaweza ukafanya nini?
Hakuna jinsi. Mimi nitachukuliwa.
Unaweza ukafanya hakuna jinsi. Basi poa, mimi sikupingi. Eti baba labda unaweza ukafanya nini? Ndio kwanza nisimame, unaweza ukafanyaje wewe?
Mimi kwanza hapo. Yaani cha kwanza lazima udate.
Udate.
Ya, hapo lazima udate.
Alichukua au?
Yaani aliyeibiwa lazima adate. Baada ya hapo ukikaa mawazo yanakaa vizuri, kitu kingine kinachofuata inabidi utoe ripoti polisi.
Baada ya hapo naangalia kinachofuata inakuwaje, mambo mengine yanaendelea.
Ila kuna wengine wanafanyaga wakiibiwa tu wanaenda hata kwa waganga wa kienyeji, na hivi wakati wa mvua ni kupiga radi tu, unaweza ukafanya hiyo kitu.
Hata huko kwa waganga wa kienyeji na kwenyewe ni kupigwa tu, hamna chochote.
Na huko wanako pia ni kupigwa.
Eh.
Serious?
Kabisa.
Unapeleka hela yako afu wanakudanganya.
Eh. Wanakupa matumaini, mwisho wa siku hakuna kinachotokea.
Ah, ni hatari. Alafu naona kama huu mchezo kabisa wewe ni kungwe kabisa.
Hamna, kawaida tunajaribu jaribu tu.
Hamna, kwani huu mchezo ulianza lini?
Ah, ni kitambo kidogo.
Kitambo kidogo.
Kama miaka 10 hivi.
Miaka 10? Aise, ushakuwa bora sana.
Hamna.
Okay. Ya, siku nyingine nitakuja ili kwanza tuongelee mada kuhusu mchezo huu. Umeanzaje? Maana mimi sijui kuucheza. Unaweza ukanifundisha nikija hapo?
Eh, inatokea hiyo.
Okay, asante sana. Okay, mimi Walker Style hapa ni Kasaco TV, alipo nyuma ya kamera ni Momba Mr. Robert. Okay, nilikuwa na madangu sana, umeisikia vizuri sana. Kuna ambao watafikiria ili kurudisha vitu vyao, yani kuna wengine hivyo yani. Kwa tukutane katika vipindi vingine. Pia usahau kusubscribe, like, comment and share. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.